Pamba ni siasa ambayo imegeuzwa kuwa ndio mtaji wa sisi wanasiasa. Ndio tatizo la kwanza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameomba kurudishwa kitalu cha Mwabusalu, lakini kitalu cha Mwabusalu kilifutwa kwa sababu gani? Wakati utaratibu wa kuzalisha pamba unataka kitalu cha mbegu kisichanganywe na mazao mengine. Wataalamu wanatuambia jamani, msipande mahindi ndani ya zao la pamba. Tukija sisi wanasiasa, kwa sababu tunataka kura, tunakuambia hii nani huyu anakudanganya? Nyinyi pandeni tu, panda pamba, panda na nini na mahindi. Matokeo yake serikali ikaamua kufuta kitalu cha mbegu katika jimbo la Kisesa na kata ya Mwabusalu.
Na tunapoongelea kilimo hapa, wote ni watu wazima ndugu zangu, lazima tuuseme ukweli pasipo kupepesa nini macho. Mwaka 2019 zao la pamba lilidondoka, uongo kweli? Na wakulima wengi walipata hasara. Serikali ikachukua jitihada za makusudi kuhakikisha linaweka miundombinu sawa, inatoa fedha, lakini inaweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha zao hili linainuka. Mimi kama mkuu wa mkoa wa Simiyu, katika nchi yetu mkoa unaoongoza kwa kulima pamba ni mkoa wetu wa Simiyu. Maana yake nina dhamana na nina wajibu wa kuhakikisha zao la pamba ninalilinda kwa nguvu zangu zote, na kama kuna mtu yoyote atajaribu kucheza na zao la pamba, maana yake huyo amekubali kuingia mgogoro na mkuu wa mkoa wa Simiyu. Sababu ya pamba, wana Meatu mnaijua na mmeishi. Sisi viongozi tukawe mabalozi wema wa kuelezea mema na namna bora ya kusaidia wakulima. Haitawezekana na haitafaa tukaamua kutafuta fursa ya kujijenga aidha kisiasa, aidha kutafuta umaarufu, aidha kuongea uongo, ili mwisho wa siku tuweze kutimiza malengo ya kisiasa. Wananchi hawa hatutawatendea haki. Wajibu wetu wananchi na sisi viongozi tuungane tukaseme iliyo kweli ili tumsaidie mkulima wetu hapa.
Mimi mbunge wenu Luhaga Joelson Mpina na waziri wa kilimo Hussein Mohamed Bashe tulishtakiana mahakamani na tumeshtakiana mahakamani, lakini leo tuko hapa kwenye mkutano wa maendeleo, mkutano kwa ajili ya maendeleo, na ndio maana hata mimi mwenyewe nimekuja kumlaki Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya shughuli hizo za serikali, kwa sababu pamoja na hayo yaliyoko mahakamani, lakini shughuli lazima ziendelee. Kisesa oye! Pamoja na hayo ya mahakamani, ni lazima shughuli ziendelee. Na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa kilimo, unakaribishwa sana jimbo la Kisesa, uongee na wananchi hawa, wanazo changamoto nyingi za kilimo, nilishazisema ndani ya bunge kwenye mikutano ya hadhara ya wananchi hawa mara kwa mara nimekuwa nikizirudia, zinafahamika. Kwa hiyo kama kuna majibu leo tuyapate. Ukizungumza sekta ya kilimo unazungumza maisha ya wananchi, unazungumza asilimia ya wananchi wa jimbo la Kisesa 100%, mkoa wa Simiyu 100% wanategemea kilimo. Kwa hiyo sekta ya kilimo ni sekta muhimu. Kama kuna changamoto za kilimo ambazo hazijatatuliwa na ambazo hazijapata majawabu, wananchi hawa watabaki kwenye matatizo.